Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa. Ni siku 50 za machozi, vilio, damu, jasho na kushuhudia maiti za binadamu wenzao zikiwa zimetapakaa kila sehemu. Hapa ndipo unapokuja msemo wa Waswahili ya kwamba msiba usikie kwa mwenzako tu, ila usikufike wewe na usiombe ya kukute. Baada ya kuingia kwa makubaliano baina ya Israeli na kundi la Hamas baada ya mapigano yaliyodumu kwa siku 50 tangu Oktoba 7 ya mwaka 2023, mateka 25 wameachiliwa katika ukanda huo wa Gaza. Katika mateka hao ambao sasa wapo huru ni raia 12, kundi jingine ni la wanawake na watoto wapatao 13 ambapo wameachiliwa na kundi la Hamas. Hakika Oktoba 7 hadi kufikia leo ni siku ya kukumbukwa si kwa ukanda wa Gaza na Palestina ama Israeli, bali kwa dunia kwa ujumla, ikiwemo ukanda wa Afrika Mashariki, kwani Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo ipo katika masikitiko baada ya kumpoteza kijana wake katika mzozo huo wa vita. Kuachiliwa kwa watu hao ni hatua za kuachiliwa huru kutokana na hatua za kusitisha mapigano kati ya Israeli na kundi la Hamas ambao ulianza saa kadhaa zilizopita. Mateka walihamishiwa nchini Misri kama sehemu ya mabadilishano ya wafungwa, ambayo mpango maalum ulikuwa ni kuachiliwa kwa raia 39 wa Palestina kutoka Israeli ambapo wamewekewa kizuizi, ikiwa ni siku ya kwanza kati ya siku 4 za usitishaji wa mapigano. Vita isikie katika ardhi ya wenzako, ila vita hiyo usiombe dondokee chumbani kwako, kwa maana hapata kalika wala kulalika. Wakati taarifa hiyo ikiarifiwa, kwa mujibu wa taarifa nyingine ya kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, kwa maana Red Cross, yenyewe ikathibitisha kuachiliwa kwa kundi la awali la mateka 24 kama suluhu kati ya Israeli na Hamasi, huku wao wakisema walioachiliwa ni pamoja na Wanaisraeli 13, raia 10 wa Thailand na raia mmoja mwenye asili ya Ufilipino, hiyo ikiwa ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatari. Kwa mujibu wa taarifa hiyo hiyo, afisa wa Israeli alisema jumla ya wafungwa 39 wa Kipalestina pia wataachiliwa huru siku ya leo, ambapo jumla mateka 50 wataachiliwa kwa muda wa siku 4, huku wafungwa wa Kipalestina pia wakitakiwa kuachiliwa huru. Wanasema kutokana na hatua hiyo ya awali tayari msaada umeanza kuwasili kama sehemu ya mapatano, huku mafuta ambayo yana uhitaji mkubwa yakiingia kutoka Misri. Waziri wa Ulinzi wa Israeli ameapa kuendeleza mapambano. Amebainisha katika nukuu yake ya kwamba kwa kasi baada ya kusitishwa kwa mapigano hayo kwa muda mfupi, anasema anatarajia angalau miezi miwili zaidi ya vita, kwa maana wana wa Israeli wenyewe wamegoma kabisa kusitisha vita. Lakini wakati hayo yakitokea, ni kurudisha nyuma kidogo, moja kati ya habari ambayo ilikuwa gumzo katika mzozo huo baina ya Israeli na kundi la Hamas nchini Palestina ni ile picha iliyomuonyesha bibi wa Israeli akipeana mkono na mwanajeshi wa kundi la Hamas. Habari ya bibi Yocheved Lifshitz mwenye umri wa miaka 85 aliyekuwa mateka na mwenzake Nurit Yitzhak mwenye umri wa miaka 79 ilikuwa gumzo kutokana na ujasiri wa bibi huyo kutoa salamu kwa mwanajeshi wa kundi la Hamas ambalo liliwateka. Hawa ni miongoni mwa mateka wawili walioachiliwa huru na kundi la Hamas. Ukijumlisha na mateka 25, jumla unapata mateka 27 ambao wameachiwa huru. Katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ilichapisha picha bibi huyo ambaye katika mahojiano yake alisema alitembea hatua kadhaa mbele baada ya kuachiliwa mateka, kisha karudi nyuma na kumpa mkono mwanajeshi huyo wa Hamas. Alisema alimpa salamu ya shalom ya kwamba amani iwe juu yake, huku akisema mwanajeshi huyo aliwahudumia vizuri kipindi chote walichokuwa mateka ndani ya ukanda wa Gaza. Mateka hao wawili waliachiliwa siku ya Jumatatu ambapo walipelekwa hospitali kwa ajili ya uangalizi wa afya zao, huku akikumbushia tukio la mauaji ya Oktoba 7 yaliyofanywa na kundi la Hamas. Bibi huyo alidai kuwa anakumbuka siku hiyo alitekwa wakati ulipotokea uvamizi huo, ambapo alijaribu kukimbia baada ya kupata lifti ya pikipiki, lakini alijikuta amepigwa na yupo chini hawezi kuhema, Huku akiibiwa saa na vito vya thamani. Alidai kuwa walitembezwa takriban kwa saa 2 hadi 3 katika maandaki na mwisho wa siku wakajikuta wapo katika kundi la watu 25 katika eneo moja chini ya ardhi na walitenganishwa kulingana na walipotoka. Lakini wakati hayo yote yakiwa yamejitokeza, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alitupilia mbali miito ya usitishwaji mapigano dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Netanyahu alisema kwamba wito wa usitishwaji mapigano ni sawa na kuitaka Israeli kujisalimisha kwa kundi la Hamas na kuafiki ugaidi na ukatili, ambapo alisema hilo haliwezekani na kunukuu Biblia ya kwamba kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita, na kwamba sasa ni wakati wa vita ili kuandaa mustakabali wa pamoja. Hata hivyo, kwa upande mwingine, Marekani yenyewe ilisema iungi mkono miito ya usitishwaji mapigano kwa sasa na kusema badala yake kunaweza kuzingatiwa usitishwaji wa muda ili kuruhusu usafirishaji wa misaada. Nikukumbushe na kukujuza tu kwamba mzozo baina ya Israeli na kundi la Hamas ulianza Oktoba 7, ambapo wanamgambo wenye silaha wa Hamas walifanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israeli kutoka ukanda wa Gaza, ikiwa ni Oktoba 7 ya mwaka 2023, ambapo waliua zaidi ya watu 1400 na kuwachukua mateka wasiopungua 239. Tangu wakati huo, Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya kulipiza kisasi katika ukanda wa Gaza, ambapo zaidi ya watu 8,000 wameuawa kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Endelea kukaa nasi kwa taarifa na matukio zaidi kama haya kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Instagram na Twitter kwa jina moja la Millard Ayo.